Naam, mbali na hao ni kwamba vijana kaunti ya Nyamira wameahidi kuendelea kuandamana wakidai uongozi bora chini ya uongozi wa Gavana Amos Nyaribo. Vijana hao wakidai kwamba waraka uliowasilishwa na kundi la vijana kwa gavana halikuwakilisha wakazi. Joy Biwott anaarifu zaidi.
Asubuhi na mapema vijana hawa walifika kwenye boma moja katika kijiji cha Masosa. Vijana hawa wakiwasilisha zawadi ya ng'ombe mwingine kwa familia hii. Hata wanapofika hawa vijana wameghadhabishwa na kuendelea kuvurugwa kwa maandamano.
The attention it deserves.
Hapa pia wakipuuza waraka uliowasilishwa kwa Gavana Amos Nyaribo hivi majuzi.
So while we were on the cells, Nyaribo decided to receive a rogue petition from I don't know who, but as Gen Zs, they have said officially, the official day to hand over the petition is on Tuesday, and we will stand by it. Na sisi kama ma Gen Z tumesema hatutanunuliwa na hatutatingika.
Hiyo memorandum alijiandikia na akajipeana mwenyewe kwake na akajipea mkataba ya siku 7. Hajaona Gen Z huko.
Ikiwa siku moja baada ya mkutano wa Gavana Nyaribo na kundi la vijana wengine, kundi hili la vijana linashikilia kuwa waraka wao utawasilishwa Jumanne ijayo.
Kuanzia siku ya Jumanne tunakuja sisi, hatuna fujo na county commissioner. Tungekusihi tu ukuje uone hiyo mama, sababu ni watu wako waliua ng'ombe. Sisi.
Sisi tunamwambia ni Tuesday. Siku gani?
Tuesday.
Tuko kwa barabara mapema na asubuhi.
Aidha wanasema kuwa shida zilizo kwenye kaunti hii si ya vijana pekee, bali zinawaathiri wakazi wote wa kaunti ya Nyamira.
Shida ziko Nyamira sio za Gen Z peke yake. Ni shida za wamama, ni shida za wazee, ni shida za wale watoto wadogo wa chekechea na watu wote wanaoishi katika kaunti hii tukufu. Kwa hivyo tunakuomba kwamba usijifiche kwamba Gen Z hawajakukujia kwa ofisi. Wananchi mpaka wamama Jumanne wanakuja kukutafuta. Kwa sababu hatutaki utendakazi mbovu.
Vijana hao wakishikilia kuwa wataendelea kuandamana hadi gavana atakaposikiliza matakwa yao. Joy Biwott, Runinga ya Citizen.